Tunaarifiwa kwamba mtu na mkewe katika kaunti hiyo wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kukabiliwa na mashtaka ya mauaji. Inasemekana kwamba wawili hao wanashukiwa kumuua mtoto wao wa miaka 2.5 katika kijiji cha Kabui Kiharu na kisha kutupa mwili wake mtoni. Kupata mengi zaidi kuhusiana na kisa hicho tunaungana na Victor Mureithi.
Naam, shukran na kupata vizuri, na tuko katika nje ya mahakama ya Murang'a ambapo tunaendelea kufuatilia kisa kimoja cha kuhuzunisha. Ni kisa cha kutoka kijiji cha Kabui, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, ambapo hapo jana mwili wa msichana wa miaka 2.5 uliweza kutolewa katika mto wa Mathioya. Inasemekana kwamba mtoto huyu aliweza kutoweka kwa njia tatanishi tarehe 28 mwezi jana, na baada ya wanakijiji kuuliza wazazi wa mtoto huyo, wazazi wakasema kwamba hawajui mtoto mahali alipo. Hapo ndipo maafisa wa polisi pamoja na viongozi katika kijiji hicho waliweza kutia baroni wawili hawa ambao ni bibi ambaye ni mwanamke anayejulikana kama Mildred Imali Musia pamoja na bwanake Steven Kamau, na wakaweza kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Murang'a. Na baada ya kufanyiwa upelelezi kidogo, hapo ndipo mama alipasua barika kwamba aliweza kuua mwanawe kisha akatupa mwili wake katika mto Mathioya. Na hivi leo asubuhi wameweza kufikishwa mahakamani hapa Murang'a mbele ya hakimu Sheila Nyaga, na maafisa wa upelelezi wameomba koti iwapatie muda wa siku 14 ndio waweze kuwazuilia katika kituo cha polisi cha Murang'a wamalize kufanya uchunguzi. Na basi hakimu ameitikia ombi la maafisa hawa, na wawili hawa wataweza kurudishwa mahakamani baada ya siku 14 hapo tarehe 17 mwezi huu. Na kutoka hapa mahakama ya Murang'a, kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia.